Tayari umetamatika mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo ulikuwa unamkutanisha mwenyeji Simba Sports dhidi ya Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco. Namna gani ambavyo mnyama ametetea alama tatu, namna gani ambavyo mnyama ametetea heshima ya hapa nyumbani. Ushindi wa mabao 2-0 ndio unamuinua kidedea hapa. Alama tano mkononi, wana Simba wanatapa nazo. Niko na mzee wa salute hapa. Ndugu yangu alikuwa anazungumza sana, Willy Somba Onana pale tumepigwa. Hiyo ulizungumza, usikatae. Vipi leo?
Fuatilia ile interview. Sikusema tumepigwa, nilisema Onana kwa mchezo huu anaonyesha, na mimi nilikuwa wa kwanza kabisa mechi ya Simba na Power Dynamo.
Ulisemaje?
Kwa hivi anavyocheza bila shaka ajitathmini, sijavutiwa nao. Fuatilia manake sijavutiwa naye, na akiendelea hivi si huduma ambayo tunaitaka.
Ulisema hujavutiwa naye.
Ukaniuliza, bila shaka alikuwa ni Jeni, akaniuliza unahitaji huduma gani? Nikamwambia mimi napendaga mpira wa nipe nikupe. Nikatolea mfano na mchezaji wa watani zetu kule wa mcheza mapiano, nikamwambia Onana, huyo umesema wewe sasa.
Skudu.
Onana na yule jamaa naona wana mifumo sawa ya kucheza na jukwaa. Kama hatobadilika bila shaka hapa tutakuwa tumelamba garasi.
Tumekula hasara.
Wala hilo. Kwa hiyo hizi interview zinahifadhiwa na bila shaka ukinani unitumie bwana nimesema hivi, kwa sababu mimi naheshimu. Kuna kocha mmoja anaitwa Jose Mourinho. Ni kocha wangu bora, ukimwacha Sir Alex Ferguson anafuata yeye, alafu anafuata Guardiola. Kwa mimi Jose Mourinho alishasema hivi, hakuna mchezaji mbaya duniani isipokuwa ni huduma gani ambayo unayomtumia ili akupe kitu unachotaka. Kwa hiyo sasa kupitia nani hiyo, kupitia kauli hiyo tunaona sasa ametoka Robertinho kocha mkubwa, amekuja kocha mkubwa zaidi, amejua nimtumie kwa namna gani.
Hiyo kauli
Onana anakuwa anakuofa sana kama timu yako ina transition to attack inakuwa kubwa, transition to defend inapokuwa kubwa, zone marking inapokuwa kubwa, yeye ana flow sana. Yaani timu kama ikiwa inasogea, lakini kama timu ikiwa ni ya kukaba, kila muda ya kukaba unampa, kwa sababu yeye ni mtu wa kuchezea mpira, bila shaka hata kuofa na utazidi kumchukia. Kwa hiyo kupitia hiyo Jose Mourinho aishakwambia hakuna mchezaji mbaya duniani isipokuwa ni jinsi gani wewe unapomtumia.
unamtumia.
Na kutumia mfano, tumii waga sana na napendaga kucheza na data.
Huo mfano uendane na yale walioonyesha, vinaendana
Yes. Juan Mata Garcia alikuwa ni mchezaji mkubwa alipokuwa Chelsea, tena mchezaji bora. Alienda Manchester United, uliona kilichotokea. Sio huyo huyo. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Fernando El Nino Torres, alikuwa re pale Liverpool, alienda Chelsea. Yeye na De Gea, yeye na nyavu, kisha mpiga chenga De Gea, kabaki yeye na nyavu, kapiga nje. Kwa hiyo ni jinsi gani timu au kocha anamtumia mchezaji kwa matumizi gani? Umeona sasa hilo somo nakupa.
na kuelewa.
Uzuri leo nimevaa koti la misomisondo. Yes. Bila shaka
Mtoko umetiki.
nime enjoy game. Kwa sababu game hii ilikuwa ni ya do or die, kufa kupona. Alafu hii game nikiongea kupitia mic ya Mpenja, tena hii jingo anapendaga kuitaja yeye. Hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anaua, anaangamiza. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umefanya Simba yasiyowezekana yakawezekana, yasiyotarajiwa yakatarajiwa, usiyoyaamini ukayaamini, yasiyotabirika yakatabirika. Ndio hii Lupaso. Mwarabu ambaye aliyotoka salama hapa ni Raja Casablanca peke yake. Raja.
Waliobaki
Waliobaki wote makaburi yao tayari tumeshafikia kule. Kila mtu akija tunamwambia we, tumeshachimba nafasi yako ni hapa. Kwa hiyo kila mtu tunamwachia nafasi yake. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa hii game ilikuwa ni tunasema ni taswira, image. Nikienda shule kidogo, katika jicho kuna kitu kinaitwa retina. Retina kazi yake ni ku make image. Yaani ukiambiwa, tulipokuwa kule form 3 tulikuwa tunaambiwa accommodation nini? Unasema accommodation is the change of focal length of the ear lens due to the change of the size of the length so as to focus the image on the retina. Kwa hiyo retina yetu sasa Simba Sports Club tayari tumeshapata taswira hapa, tayari tunaelekea kule ambapo tulipokuwa tunapataka, kwa sababu hii game ilikuwa ndio Kwa hiyo hatujafuzu, ila hii game tayari imetuonyesha dira.
malengo yanaonyesha nuru.
Kwa hiyo sasa what next? Tuungane, tuwe pamoja. Bila shaka hapa uliona washabiki walikuwa wameshavurugana, kila mtu na lake, huyu tatizo hili, huyu tatizo. Sasa hivi yani nisikwambie Siku yoyote, timu yoyote duniani kama haifanyi vizuri, lazima watu wapoteane.
Mlipoteana mzee wa
Leo hii Manchester United ambayo ipo Ulaya kule, watu wanataka familia ya Glazer ifanye nini? Ni kwa sababu ya nini? Ya performance. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo naweza nikakwambia hii game ilikuwa nzuri kipindi cha kwanza, transition to attack kubwa, defending kubwa, zone marking kubwa, 1v1 kubwa, lakini sasa tukaona tayari tumesha chukua point, nani, magoli mawili. What next? Kipindi cha pili ni mfumo sasa wa kuzuia bomba. Wa kuzuia bomba ni vipi? Onana hakufevi kwenye kuzuia, yeye anaenda mbele. Kocha, twende nje. Kibu Denis hakufevi sana kwenye kuzuia sana, yeye anaenda na kurudi. Duchu sijui wakina Israel Mwenda njooni.
Ile
Kwa hiyo tumeona sasa Benchikha ni yule sasa Benchikha ambao tulikuwa tunamtaka kwamba timu inacheza yote, hamna tena mambo ya kumtegemea mchezaji mmoja akiringa ndio huyo wote.
hamna hiyo sasa hivi.
Hiyo sasa hivi yani wewe mwenyewe mpaka Benchikha mtu kwenye mazoezi anasema kweli mimi nitakuwa na namba kweli? Hapana. Kwa hiyo bila shaka niliwaambia kabisa hii game, vyombo vya habari vyote kwenye hamasa nikamwambia hii game ina matokeo mawili tu. Wydad afungwe na Simba au Simba amfunge Wydad. Bas.
Wydad
Wydad afungwe na Simba au Simba amfunge Wydad.
ikimaanisha nini yani?
Ndio tokeo moja hilo hilo na hilo hilo tayari limeshatokea. Kwa hiyo tunasema mission kwa hii game accomplished, lakini sasa tunaendelea na kinachofuata. Kwa hiyo sasa kinachofuata, chochote kinachoingia kwenye nyavu ni mboga. Ukienda ziwani, baharini, ukiweka ile tunasema ndoano na ile nyavu, ukifanya hivi ndo huyo huyo akiingia mamba, kiboko, kijole, sijui sangara, sijui kuhe nini, sisi tunavua tu.
Ndoano. Mnavua.
Kwa hiyo bila shaka mechi ndo tumeiona hivyo, basi ndo tunaelekea kwenye jambo lingine. A long journey, a long journey start with a single step.
Tukutane robo finali.
Safari ndefu inaanzishwa na tambo moja, na sasa hivi tambo tunaanza tap ile robo finali.
Sawa mzee Saluti, shukrani sana.
Basi shukrani sana ndugu.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 5282 7. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo.